Kwa majina naitwa Hussein Mohamed. Leo nimekuja hapa kwa kituo, zoezi imekuwa ni poa kidogo, rain rain, lakini huku tukiangalia tuko wengi, vijana wamejitokeza wote. Tunashukuru pia serikali kwa kutuangalia sisi majenzi.
Mokiri kutoka Isiolo. Tuko hapa pande ya Kabegariba, tuko ku apply ID. Tunashukuru serikali kwa kuangalia Gen Z na watu wamepoteza ID. Shukran.
Galgalo aka Hussein Cheche Jalata Gumi. Leo tuko hapa kwa yani kukata ID na kupatia vijana wetu wa Gen Z wapate fursa ya kupata identification card. Leo tumeshukuru sana na zoezi zinaenda vizuri sana, wazee wanapata wa miaka 10, miaka 70, wengine miaka 80 wanapata, vijana wanapata. Zoezi ziko mzuri na inaendelea vizuri sana. Na pia tunashukuru wa vijana wetu kwa kujitokeza, wa mama, wa baba na wa vijana wetu wote wamekuja na tunashukuru sana. Na pia tunasema kwa serikali ya William Samoei Ruto, asanti sana kwa kupatia sisi ID, na tumeshukuru sana. Mbeleni tulikuwa tunahangaika, wazee wetu wanahangaika kupata ID. Leo vijana wetu pamoja na wazee na sisi wenyewe tumepata ID.
Naitwa Asna Lonyait, mi ni area manager Checheles A. Mimi leo hata nasimamia watu karibu 20. Tuko na street boys wala hawana wazazi, hawana baba, hawana chochote any. Lakini leo tunashukuru vile tumeletewa kwa hii ID kwa ofisi ya chief, imetusaidia sana juu watoto wetu wale wamehangaika wote leo wanapata ID free, haitishwi baadhi, haitishwi document, bora tu mtu akusainia na barua ya chief. Leo tumeshukuru sana, haijawahi fanyika hivi. Kuna wazee wale wamepoteza, wanaogopa kwenda huko, leo wamekatiwa hapa. Tumeshukuru sana, hata tuko na furaha leo watu wetu kupata ID. Tunashukuru sana. Kuna wale wamekujia baadhi ya watoto, kuna wale wamekujia baadhi, lakini wengi hata wazazi hawakuwa na ID, lakini baadhi pia iko hapa inaendelea. Hata tunafanyiwa vizuri sana, hakuna line. Tumeshukuru sana. Mimi kwanza leo nimesimamia wengi, nafurahi sana.
Nimetoka hapa Checheles. Tunashukuru serikali ya William Ruto ambaye ametuletea kitambulisho huku Checheles. Katika umati huu tumeshukuru sana, tunamwambia tutam.
Mimi ni mzaliwa hapa Isiolo ambaye naitwa Checheles. Nashukuru Ruto kwa mali ametupatia kitambulisho. Hatuko tunajua mahali tutapata kitambulisho. Tunashukuru kwa saa hii mahali tunapata kitambulisho. Nasema tena tunamwongezea mkono tumpatie two term. Tano, miaka karibu 10 nilikuwa natafuta kitambulisho. Sasa kwa saa hii nimepata kitambulisho. Nashukuru serikali na nashukuru tena two term, na sina wazazi.
Kwa majina naitwa Don. Mi ni mkazi wa Checheles. Nashukuru sana kwa watu wamfanya hii maneno. Waiting nishapata, nawashukuru sana. Asante.
Kwa majina naitwa John Ebei, mimi ndio Assistant Chief wa Chechelesi Sublocation ambayo iko ndani ya Tuluroba Location, East Division in Isiolo Sub-County. Tumekuwa na this exercise tarehe hii ya leo ya 16 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026. Tumeweza kusaidiana na wenzetu kutoka katika idara ya usajili ya vitambulisho na pia katika idara ya Civil Registrar upande ya kusajili birth. Na tulianza asubuhi na mapema na the whole exercise imekuwa nzuri, imekuwa so far so good. Tumeshukuru kwamba ujumbe ambao tumekuwa tukihimiza wananchi wajitokeze kwa wingi imeweza kufikia wale haswa tulikuwa tunataka wafikiwe, na kulingana na sisi tukiangalia mpaka sasa tunaona turnout yetu iko nzuri na bado watu ni wengi na tunaendelea kusajili, na tumehakikisha kwamba hatutoki hapa mpaka kila mmoja wetu aweze kupata huduma.
John Njuguna kutoka idara ya usajili wa watu Nairobi, na hii siku ya leo niko hapa kwa hii ofisi ya chief ambayo inaitwa Tururoba Chief's Office. Leo tuko na shughuli ya usajili wa watu. Tuko na katika hii harakati ya kusajili wa Kenya, Ambao wamefikisha miaka 18 na hawajashika kitambulisho, na pia wenye ambao wako na vitambulisho lakini wamepoteza ama vitambulisho zimechakaa, pia tunawabadilishia. Siku ya leo watu wamejitokeza kwa wingi, manake kulikuwa na uhamasishaji, chifu alikuwa ametangaza kweli kweli, na kama vile mnaona wananchi wamejitokeza wengi hapa nje, mnaona wamejaa. Saa hii wanya tumefanyia ni karibu 100 wenye tumefanyia saa hii, na bado wako wengi nje wanangojea hii huduma. Katika kaunti ya Isiolo inaendelea sambamba na kaunti zingine kama vile Marsabit na Samburu, na tulianza sasa tarehe 7 mwezi wa 4 na inakamilika kesho tarehe 17. Kwa ufupi naweza sema zoezi limekuwa ikiendelea vizuri na watu wanajitokeza kwa wingi kama vile mnaona hii siku ya leo. Hata tuko na station nyingine bado leo hapa Isiolo, karibu tu na karibu na town, karibu hapo. Kwa hivyo tunaweza sema machifu walikuwa wamefanya kazi nzuri ya kuhamasisha wananchi na wamejitokeza vizuri, ndiposa waweze kupata hii huduma ya usajili hii tumewaletea karibu na wao, kwa sababu tuliona kwamba Wakenya wengi hawajapata vitambulisho kwa sababu ya changamoto mbalimbali kama vile kuwa mbali na ofisi ya usajili. Wakati mwingine kuna wananchi wengine ambao hawana vyeti vya vile zinahitajika kwa apply kitambulisho kama birth certificate. Tukaona ni vizuri tukisaidia na chief na assistant chief kutambua hawa wananchi pamoja pia na wazazi wao wanatusaidia, tunaona vile tunawasaidia hata wale ambao hawana birth certificates. Katika hiki kituo ama kila kituo ambacho hii shughuli inaendelea, pia tuna maafisa kutoka Civil Registration Services ambao pia wanapeana vyeti vya kuzaliwa. Ndiposa sasa tuhakikishe kila mtu amepata hizi vyeti ambazo ni muhimu sana katika maisha ya Wakenya. Hapa kaunti ya Isiolo kufikia siku ya jana tulikuwa tumepata 6,864, na tunatarajia by kesho hiyo fika itaenda juu, kwa sababu kama vile naona siku ya leo vile wamejitokeza, niko na hakika kwamba kesho pia watajitokeza kwa wingi. Najua tutakuwa tumeregister watu wengi kabisa. Vijana ndio wengi wenye wanajitokeza, wenye ambao wamefikisha miaka, na pia tuko na wazee ambao walikuwa na ile kitambulisho ya first generation, hawakuwa bado wamebadilisha. Kwa hivyo bado wanakuja, na tukisaidia na chifu hapa bado tunasaidia kupata ile kitambulisho ya kisasa ambayo ni third generation card. Lakini hao si wengi, vijana ndio wengi. Yes. Bado hatujafikia target yetu. Saa hii tuko between 40 to 50%. Yes. Changamoto ni kama vile sasa bado unajua sasa katika hii hali ya usajili tunasaidiana na wazazi kutambua watoto. Unakuta wakati mwingine watoto wanasema wazazi wako mbali, na hiyo ni changamoto moja, kwa sababu mzazi anahitajika. Ndio tukisaidiana pamoja na chief tunaweza kutambua huyo mzazi kama huyo mtoto kama anafaa kupata kitambulisho, kwa sababu kumbuka ya kwamba kitambulisho tuna register wa Kenya. So ni lazima wazazi wakisaidiana na chief na maafisa wa usajili tuwe pamoja, tufanye kazi pamoja. Hiyo ndio ile changamoto naona. Solution ni kwamba kama sasa vile tumekuwa na siku nyingi, tumekuwa tukiwaambia sasa kama mwenye amekuja bila mzazi, tunamwambia sasa hii kama ni kesho kutwa ama siku fulani tukatakuwa mahali fulani tukutane hapo, na nimeona wamekuwa wakifanya hivyo. Chief pia anajua watu wa area yake. Kila case tunaiangalia kivyake, tunaona vile tunatatua. Juu tunataka kuhakikisha kila Mkenya ambaye amefikisha miaka anapata kitambulisho. Ni zoezi ambayo imepangwa na serikali, kwa sababu serikali iligundua ya kwamba hawa wananchi ambao wametoka zile sehemu ama zile counties tunasema ni ASAL, arid and semi arid, na hasa Zenye ambazo tulikuwa tunafanya vetting. Vetting ilikuwa process mrefu na ilikuwa inafungia watu wengi nje, na ndio sababu iliondolewa. Tukaona sasa hata wale watu wako in a position kusaidia kutambua wenye wanaomba vitambulisho ni chief na mzazi. Kwa hivyo tukaona sasa kuna watu wengi tu hawakuwa wamesajiliwa. Hii ni serikali imepanga ndio tuweze kufikia hawa ambao, na hizi counties ni zile ambazo unakuta wenyeji ni wanakaa wakihamahama na mifugo. Unakuta sasa kama ni leo wako hapa, siku ingine wako mahali ingine. Sasa vile tumepanga, tunawafuata pahali penye wako. Kama sasa wamesonga na mifugo pahali fulani, hapo ndio tunashirikiana na chief, tunaenda mpaka hapo ndio tuwapate, tuweze kuwasajili.